Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady. Ameweza kushambuliwa sana baada ya hii video bwana kuwa ameiposti ya Tiffah pamoja na Nillan akiwa kawasinapu vya hatari. Alafu Nillan akawa anazungumza kistaili kama ya kike kike fulani hivi, yeye pamoja na Tiffah, kwamba kwa anasema kwenye hii video kwamba hii video bwana ni kwa ajili ya watu matajiri tu, kama ndo wanaopaswa kuangalia. Kama wewe huna pesa hii video haikuhusu. So Tiffah akasema jamani, nyie mliobaki mnatuangalia basi ni matajiri, tupeni pesa. Unaona bwana, tutumieni pesa. Sasa watu wakawa wamechukizwa jinsi ambavyo Nillan alikuwa na act kuzungumza kike kike. Watu wakaanza kusema kwamba Zari Boss Lady aache kabisa hayo malezi kumpa Nillan. Wanasema kwamba mtoto akiwa angali yu mdogo anatakiwa ndo afundishwe kwamba yeye ni mwanaume na hatakiwi kubehave kama mwanamke. Kwa maana yake kuna vitu ambavyo Tiffah atavifanya lakini Nillan hatakiwi kuvifanya kwa sababu yeye ni mwanaume. So anasema kwamba mtoto ukimlea jinsi ambavyo unamlea ndivyo anavyokuwa. Kwa hivyo Zari Boss Lady anatakiwa awe makini sana katika kulea mtoto wake. Huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja mimi nikusaidie kuongea. Anasema kwamba kasitiriwa tu na Diamond hata sio baba yake. By the way, huyu ambaye ameposti hii video na akasababisha watu wengi kuanza kumlaumu Zari Boss Lady alikuja tu na kuandika kwamba anyway, ila sijui lakini mbona Nillan akacheka. Anasema hata sijui nataka kuongea nini, mdomo koma mimi. Sasa ndo huyu hapa akaja akasema ngoja nikusaidie mimi kuongea. Kasitiriwa tu na Diamond lakini hata sio baba yake, na Nillan sio mtoto wa Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba Nillan anafanana kweli na wale wakaka waliokuwa wanajiita Longomba. Anasema kwamba waliimba wimbo wa Queen. Huyu akaja akasema watoto filter za nini hasa huyu wa kiume. Anasema kwamba Zari Boss Lady jitahidi kumkuza mtoto wa kiume katika makuzi ya kiume. Huyu akaja akasema hii sauti ya nani jamani? Huyu akaja akasema mtoto kapigwa filter mpaka imemdhuru na kaka yake. Kwamba bwana Tiffah kapigwa filter mpaka kaka yake pia imemzuru. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mtoto wa kiume asipoangaliwa na kuepushwa na malezi ambayo anapewa atakuwa jamani. Yakaja akasema Mungu mkubwa atakifanya kizazi chako cha kiume kiwe kama huyo Bobrisky uliyomtaja. Anasema kwamba dunia hii ni kubwa mno. Anasema nakuombea kwa Mungu ajibu maombi yako. So huyo ni shabiki wa Zari Boss Lady ambaye ye kazi yake anakuwa anajibu hawa watu ambao wanamwombea mabaya Zari. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba hata pale Diarra anataka kutoka golini pale. Huyu akaja akasema kwamba asijekuwa kama kaka zake tu. Uwi. Huyu akaja akasema kaka zake ni wanaume waliokamilika, peleka ujinga wako huko. Kama wewe ni mtu wa mambo hayo usidhani ni kila mtu. So hapa manake amesema eti kwamba Nillan atakuwa kama kaka zake. Jamani. Akaja akasema Diamond awe makini sana, watoto wa kiume wakilelewa na mama yake peke yao wanakuwaga ni wajinga na ujinga ni mwingi, mwisho wa siku anakuja ku left group. Yakaja akasema yeye mbona kalelewa na mama yake peke yake na hakuwa shoga. Anasema kwamba ngojeni hizo dua ziwafikie kizazi chenu cha kiume. Yakaja akasema kwamba acheni mtoto wa simba hawezi kuwa swala. Yakaja akasema kwamba ni filter tu jamani. Yakaja akasema kwamba kama Michael Jackson jamani, kwa sababu kwamba aisee Nillan au ngoja tusiseme. Kwa sababu kwamba Mungu amsaidie, maana huko South Africa hakufai. Diamond Platnumz kama vipi, fuata watoto wako. Zari anawalea katika malezi mabovu. Yakaja akasema madhara ya kukaa kwa mama ndo haya. Yakaja akasema pia kwamba watoto wengi wa kiume wa masingo mother wa kizazi kipya wana hatari sana ya kuwa ya kuleft group kwa sababu mama zao wanawakuza kama watoto wa kike.
Huyu akaja akasema kwamba hilo unalo liwaza wewe litakuwa kwenye uzao wako na ushuhudie kwa macho, akili yako dunia haikopeshi. Anasema kwamba ikazuumika utalipa tu. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba mitandao inatuharibia sana vijana nguvu kazi ya kesho. Anasema sijui hata na comment nini, nisije nikamtenda Mungu dhambi. Hebu nifunge mdomo wangu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Kadri anavyokuwa NILLAN anazidi kuwa HB, sio kamera. Yakaja akasema pia kwamba mwanya wa Mama Dangote. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo NILLAN kawa kama mtoto wa kike. Yakaja akasema Uncle Chibu, it's over uncle, wafuate watoto wako South Africa. Mwingine pia akaja akasema jamani, nyie wenye hela zenu waacheni watoto wa kiume wawe wanaume. Kwa nini mnawasuka ili iweje? Yakaja akasema kwamba sijui wanataka wawe wanawake. Kwamba eti watu wenye pesa zao wawaache watoto wa kiume wawe wanaume. Hakuna kusuka, hakuna kuvaa eleni. Takiwa mtoto awe katika makuzi ya kianaume, awe dume kweli kweli. Mtu mmoja akaniambia kwamba bwana, unajua mimi jamaa na pesa na nini, kwa akawa anasema kwamba unajua mimi bwana, mtoto wangu wa kike ndo atapata maisha yale ya luxury na nini, lakini wa kiume anataka ajifunze kujua kwamba bwana, mwanaume siku zote duniani hajaletwa kula maisha, yani kula raha kupitia mgongo wa mtu, anakula raha kwa jasho lake mwenyewe. Naona bwana kwamba anasema mtoto wa kiume ukimzoesha, sio lakini sasa mwenye umri kama NILLAN, nadhani kuanzia umri kama wa NILLAN unaanza kumfundisha yale mapigo madogo madogo, ili kwamba ajue kwamba bwana kuna kuhaso, sio kupata pesa kupitia mgongo wa mzazi.